Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni safari ya umbali mrefu ambayo nimeianza, lakini katika yote hayo nikiambatana na cameraman tukiweza kuangazia juu ya swala zima au changamoto ya kutowaka kwa taa za barabarani, jambo ambalo liko wazi kabisa likionekana kwa baadhi ya barabara kuu ndani ya jiji la Arusha. Na yote haya ni masuala ya kihabari. Kama unavyotazama namna hii, taa zote hizi zilizoko mbele yako mtazamaji haziwaki, na kama unavyotazama hapa ni saa 1 pia, lakini taa hizi haziwaki. Huu ndio ukweli uliopo, na kwa mujibu wa mashuhuda ambao tutazungumza nao hapo awali, kwa taarifa za awali nilivyoweza kuzungumza nao, wanadai taa hizi sasa zina muda mrefu haziwaki, huwa zinawaka mara chache sana pale wanapokuwepo viongozi wakuu wa nchi. Je, wahusika wa hizi taa kuweza kurekebisha wameona changamoto hii? Tutazidi kusonga mbele mbali na kuzitazama kuweza kujua nini mkakati wa kuweza kuziboresha. Yote haya ni katika kuimarisha jiji la Arusha. Ripota wako Richard Shio, The Rich Voice.
Na mtazamaji wa KismatyTV Online popote pale ulipo, moja kwa moja nipo kwenye barabara Mianzini hapa kwa uzuri kabisa, na kubwa zaidi ambalo tumefika hapa kwa ajili ya kutazama ni juu ya changamoto ya taa za barabarani ambapo zinawakabili baadhi ya watu wanaotumia vyombo vya moto.
Wote sambamba.
Kama unavyotazama barabara hii yote ambayo tumekuja nayo hivi kidogo imekuwa na tatizo, taa haziwaki. Kwa hiyo tutazungumza na watu mbalimbali hapa, madereva taxi, watuelezee changamoto wanayopata juu ya swala hili. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, reporter wako kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nipo na dereva taxi hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fraini Mbise.
Hebu tuelezee changamoto hii unakabiliana nayo aje ya swala zima la kutowaka taa za barabarani?
Kwa swala zima la kutokuwaka taa za barabarani lina changamoto, na changamoto kubwa iliyoko ni barabara hii inatumia magari mawili kwenda hivi na kurudi hivi magari mawili.
Okay.
Hasa usiku kunakuwa na giza, mwingine anarudi kulia pasipo kuangalia labda kuwa kuna mwenzake aliyoko kushoto. Hasa hizi taa zikiwa zinawaka zinakuwa ni zinasaidia kwa sababu mwanga unakuwepo na kulia mtu anaweza kumuona mwenzake aliyoko kulia na kushoto.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na labda mpaka sasa hili swala limekuwa ni la muda mfupi au lina muda wa miezi mingapi?
Ni la muda mrefu kweli, ni zaidi ya mwaka hizi taa ziwake.
Okay. Na
Na hata zikiwaka zinawaka endapo labda viongozi wanakuwepo, viongozi wa juu serikalini wakiwepo Arusha, ndio utaona taa hizi zinawaka, lakini wakishaondoka tu taa zinazima, haziwaki tena.
Yeah. Labda kwa mwaka huu zimeshawaka mara ngapi?
Na kwa mwaka huu hazijawaka kabisa.
Kabisa. Okay. Hasa una wito gani kwa serikali juu ya swala zima la hizi taa ziweze kuwaka za barabarani?
Nilikuwa naishauri serikali kwa vile imetengeneza barabara hii ni ya kiwango kikubwa na wameamua kuweka taa ili ziwake, wafanye utaratibu waweze kuzirekebisha au kuweka luku ili taa ziwe zinawaka.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Basi mtazamaji KismatyTV Online, nitazidi kusonga mbele pia kuzungumza na dereva taxi mwingine. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Christopher Peter Chimatu.
Hebu tuelezee changamoto ya taa za barabarani, ukiwa kama dereva taxi unakabiliana nalo aje?
Tatizo la kwanza ni miundombinu hapa Mianzini, kivuko kimefutika. Cha pili ni taa ambazo zinasafishwa, mvua ikinyesha taa haziwaki.
Yep.
Kwa kunakuwa na changamoto, kwa sababu unaweza kuondoa gari ukakuta mtu anataka kuvuka, na watu wengi wa Mianzini hawajafundishwa namna ya kuvuka mataa, kwa hiyo hawaelewi. Taa zinaporuhusu gari kuondoka, mwenda kwa miguu na yeye anataka avuke, kwa pale kunakuwa na ushindani. Kwa hiyo inabidi uwe mpole ili umwache aende, japo si salama.
Okay.
Hilo ndio linalotukabili hapa Mianzini.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa sasa hivi sasa una wito gani kwa serikali juu ya swala zima la taa hizi za barabarani kutokuwaka?
Ningependa serikali ambayo iko kwenye madaraka au katika uongozi wa mahusiano ya barabara ingependa itembelee kutatua swala hili, kwa sababu tunaona ajali nyingi zinatokea na watu wengi wanagongwa kutokana na taa kutokuwaka. Hilo ndilo linaloendelea hapa.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Basi ni dereva teksi huyu amezungumza kwake kwa uzuri kabisa juu ya changamoto hii inayokabili ya taa za barabarani. Endelea kuwa nasi hapa tuzungumze na dereva taxi mwingine. Behind the camera ni Glory, tuko naye kwa uzuri kabisa. Tunazidi kwenda mbele. Kuna dereva taxi mwingine hapa kama unavyomtazama na karabati karabati hapa taksi yake kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwa wateja mbalimbali ambao wataweza kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma ya taksi. Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Hebu tuelezee hii changamoto ya taa za barabarani, labda wewe unaifahamu imeanza tangia lini?
Ah, hiyo naona ina kama mwezi au mwaka, kwa sababu siku zote naona haziwaki hizo taa za barabara.
Na labda mshatoa lalamiko lolote kwa serikali na zikaweza kukarabatiwa?
Lalamiko lipo kwa sababu sinao pia wanaona serikali. Eh.
Sasa labda kama nyinyi madereva taxi, chama chenu hamjatoa malalamiko yoyote, maana nyinyi ndio mnaokabiliana na changamoto hii.
Kiongozi ndio anawajibika kwenda kulalamika wa madereva taxi.
Sasa una wito gani kwa serikali juu ya swala hili?
Serikali itabidi iwajibike.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Haya. Okay, mtazamaji wa Kismatytv Online, hii ni moja ya taa iliyopo ndani ya barabara hii ya Mianzini, lakini pia iko barabara inaelekea makao mapya, na kama ulivyotazama haiwaki ndani ya jiji hili la Arusha. Lakini sio taa hiyo tu, zipo taa nyingi ambazo haziwaki ndani ya jiji hili la Arusha. Nasi tutazidi kusonga mbele kuhakikisha basi swala hili tunalifuatilia kwa undani kabisa ili liweze kupata ufumbuzi.
Ni kweli mkoa, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Maliasili tulishakaa tukakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo soon taa zitawaka, wataoperate TANAPA.
Okay. Aha.
Tulikutana wote kwa jumla tukakubaliana kwa sababu ya kuattract utalii pia, nafikiri wa operate hao.
Ndio.
Sisi tulijaribu kuoperate, it's expensive, it's expensive.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wamekubali kushirikiana na sisi. Soon, kama sio wiki hii itawaka.
Ndio. Sawa sawa mkuu.
Ya ndani ya siku 2-3 itakuwa imewaka, kwa sababu wanafanya logistics la kuchukua hiyo luku na mashine tuwakabidhi na funds watafute funds pale makao makuu ya kwao, then zitawaka.
Ndio.
Kwa hiyo ninachofanya mimi sasa hizi ni kufuatilia yale makubaliano yetu, ndio.
Ndio. Sasa mkuu, labda una wito gani sasa kwa wananchi ambao walikuwa wakilalamika, labda maana wanasema ni changamoto ya muda mrefu kidogo?
Wawe wavumilivu. Unajua nchi yetu ina projects nyingi na funds ndio hizo hizo ambazo mimi natoa kodi na wao wanatoa kodi.
Ndio.
Wawe wavumilivu. Serikali inalijua hilo, hawajabweteka, ndio maana tumetafuta alternative.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ingawaje baadaye pia hawa alternative tuliokaa tuone namna gani tutakubaliana tuziconvert ziwe za solar.
Ndio. Okay.
Kwa jina naitwa Mhandisi John Kalupale, meneja wa wakala wa barabara Tanzania mkoa wa Arusha.
Mimi ni ripota wako Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.